Fid Q, bye baba.
Yes, Jofidi anasepa na gari yake mpya.
Umenikomesha mzangu, umenikomesha, umenikomesha.
Bright anaiangalia, Eduboy anaiangalia hiyo gari. Umeona bana? Rewai amepewa lift nini?
Kama anataka kutoa nje ya geti bwana. Sio kuna utaratibu ofisini hapa bwana mzee wangu.
Bwana kavigia namsumbua.
Umeona bana? Eduboy anasema gia anamsumbua Fid, hebu mwachie Fid Q.
Amsikie Shetta kidogo mzee wangu.
Bwana, kwa hiyo bwana, hii gari kuingiza ndani ilikuwa ni special tu kwa bwana Faridi alionyesha au?
Ndio mwanangu.
Mbona mi gari langu la milioni 150
Katuangusha sana Wasukuma.
Sasa sikia, Shetta ile
alijaingia ndani? What's up with you guys?
Katuangusha sana Wasukuma.
Discovery bwana unayo muda mrefu bana.
Kwa nini hamjaliingiza ndani?
Tunaonekana watu wa Mwanza bana.
Mbona mna upendeleo East Africa bwana?
Watu wa Mwanza.
Trend ya mambo bwana.
Umesikia Sam?
Yaani katika kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kuwaza, nasema mbona hivi kati ya hii jipu na Discover yako ipi inakaa?
Fid Q mwenyewe anajua kwamba gari langu mimi kama ningeamua kutonunua gari ni invest, ningekuwa sasa hivi na kiwanda cha Pampers inaitwa Kaila Pampers.
Utasikia watu wa Mwanza.
You know what it is.
Bwana, niko bwana na mkubwa wa kazi Shera le Shera au bwana?
Bana. Yes, stay tuned kwa ajili ya Shetta, of course, is a big collaboration. Tanzania, we got Jux on the record, pia we got Mr.
Na Baisa.
Blue on the record.
Yeah man.
Stay tuned kwa ajili.
Na cha kuongezea pia nyimbo yake iko namba 4 kwenye trending, ilifika hadi 1, sasa hivi kama inarudi nyuma hivi.
Umeona eh?
Bwana, ndio hivyo utaratibu wa bongo hapa.
Yes.
Waweza kuta kitu ambacho kiko namba 1, mambo ya umbea.
So, baadaye cheki IG ya Sister P kupitia Instagram.
P_Matata.
P_Matata muda wote IG utaona video yake pale kwenye bio, link kwenye bio, pia Eduboy via Instagram.
Yes.
Facebook, Snapchat, Twitter, kila kona Eduboy TZ,
Yes.
Sam, umesahau na
EDUBOYTZ.
Kila kitu TZ wananiiga sana ujue brother Sam.
wakiingia YouTube.
Kila kitu TZ. Na usikose
Bright.
Umejiunga Instagram mwaka gani? Umejiunga Instagram mwaka gani?
kuingia Instagram pale Bright Music TZ.
Bright. Yes.
Na chupa liko tayari kwenye bio pale.
Alafu umejiunga Insta mwaka gani?
Okay.
Kama sio mwaka jana mwishoni.
Tuangalie followers kidogo.
YouTube.
Nilikuwa niko na Eduboy, Sister P na Bright kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Yeah, shukrani sana.
Stay tuned kwa ajili ya Shetta Shetani.
Shetta anaibuka mkubwa wa kazi ila anakuja Shetta shetani. Yeye kwa sababu tunabidi tuende break kidogo, lakini pia atakuwa na story Wolper inabidi aolewe, umri umefika na kuna mtu anatengeneza kitu kimwadidikia kitu au vipi bwana?
Ehe.
Na kuna watu wanajifanya wajuani juani au vipi bwana, officially nai tutagusa pia, ila mimi naingia ndani na Shetta bwana au vipi bwana?
Ah. Na kumbe unajuana. That's how we do it.
Naingia ndani na Shetta napiga story, afu Shetta anakuja anamaliza kabisa.
Alright.
Hatufanani. Afu Shetta akasema atatoa viatu vyake hivi hapa. Umeona bwana?
Okay.
Lakini kwa kitu nitakuonesha huko ndani mimi na yeye tutaongea.
Haya. Yes, bana so umepata maelezo ya kutosha kuhusiana na Smirnoff Ice Black DJ Search Competition, Smirnoff Ice Black DJ Search Competition. Kama hujapata maelezo zaidi, basi unaweza ukawapigia kupitia 0713144366. Lakini kama ungependa kupata maelezo zaidi, basi nikufahamisha kwamba Smirnoff Ice Black DJ Search Competition imerudi 2018. So wewe ambaye upo kwenye mikoa tofauti tayari utakuwa umeshatangaziwa mahali pa kufika, ila kwa wewe ambaye upo Dar es Salaam basi unafika Coco Beach Jumamosi ambayo ni kesho tarehe 8 mida ya saa 4 asubuhi na mixtape yako ya saa 4 asubuhi na mixtape yako. So ile mixtape zinaangaliwa na uzinduzi rasmi wa mashindano of course itakuwa ni kuanzia mida ya saa 11 jioni baada ya mixtape na ma DJ kusikilizwa. So ma DJs wote ambao mnaanza mnakuja kuleta mixtape zenu ni kuanzia saa 4 asubuhi au saa 3 asubuhi kesho Coco Beach kwa ajili ya Smirnoff Ice Black DJ Search Competition. Fanyeni hivyo, au sio? That's how we do it. Niko na Shetta, he's got a record, amemweka Mr. Blue pamoja na Jux. Ni watu wengi sana kwenye ngoma eh?
Watu wawili hao.
Watu wengi sana eh? Kwa msanii kama Shetta kuweka wasanii wawili wakubwa kama hao kwenye ngoma ni uvivu eh?
Hatufanani.
Ni dalili za uvivu.
Inawezekana pia. Inawezekana pia. Ila Shetta mtu wa collab sana.
Eti Shetta, ni dalili za uvivu wasanii wote hao kwenye ngoma moja.
What's good? What's good? Unaweza ukaika hata wasanii 10 kwenye ngoma moja alafu ikawa mbaya sana.
Kweli siabishi.
But one of the best song 2018 wakati mwaka unaisha itakuwa ni Hatufanani, kwa sababu hao watu watatu nikijitoa mimi manake wanabaki wawili, Jux na Mr Blue, walichokifanya ni kikubwa sana, umeelewa?
Okay. Yeah.
Lakini collaboration, nikimaanisha collaboration sio tu Jux na Mr Blue, hata producer ambaye ameproduce audio na director ambaye ameshoot video pia amekuwa kwa hiyo collaboration ni kubwa kukamilisha ngoma kuwa hits pia, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Lakini si mbaya, mimi naamini sio mbaya.
It's not a bad thing.
Yeah.
Umekuwa ukinidoji sana kuhusu swala zima la The Mafik na ni masuala ambayo ulikuwa unayakimbia pia, haswa bloggers wanapokuuliza, wanapokutana na wewe kwenye events. Labda tunyooshe maelezo ili tusiliulize tena hili swali. What happened?
Okay.
What was going on?
Wamefanyaje The Mafik sasa?
Tulikuwa tunasikia mara wewe ni manager, wewe mara wewe sio manager. Tukasikia oh, Shetta alikuwa anatuendesha jinsi ambavyo sisi tulikuwa hatutaki kuendeshwa na Shetta. Yes, sio bosi wetu. So tukawa tunasikia mambo mengi sana na tukawa hatuelewi ulikuwa unasimama kwenye sehemu gani kwenye ile band na vitu vingine kama hivyo.
Eh?
No, unajua King Empire ni taasisi, umeelewa? Kuna ma managers, kuna Chambuso, MX Carter na watu wengine, hao ni ma manager ambao wako King Empire, umeelewa? Mimi ni director wa King Empire. King Empire kuna mtu anaitwa King Solomon, afu kuna mtu anaitwa Shetta, umeelewa?
Bwana, ndio.
Na watu wengine wapo wakina Kapasta na nani na nani. Hiyo ni taasisi kubwa. So King Empire sio kitu ambacho kinasimamia kama record label wasanii tu. Katika King Empire tu wasanii ni kama 5% ya kitu ambacho
King Empire.
So kuna vitu vingi.
King Empire inafanya. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunafanya. Lakini swali lako nalijibu kwamba wakati tunawatoa The Mafik,
Yeah man.
ilikuwa haitakiwi kwanza kuonekana, ilikuwa so rasmi kuzungumza. Ndio maana unakuta sasa hivi tuna msemaji wa King Empire. Kuna vitu vingi vya King Empire ambavyo mimi kama mimi sitakiwi kuvizungumza. By the way, ukija katika kazi nyingine mimi ni artist.
Msemaji nani bwana? Hata nikiwa na shida zangu za King Empire ni mambo
Hiyo namba zangu nazo bro, right?
So la mwisho, kwa sababu tayari umeshaambia kuna msemaji, Ruby kuondoka pale King Empire wewe ndio ulisababisha?
Yeah. Nimeuliza swali hilo mara nyingi sana but sitaki kuizungumza sana, but sijasababisha.
Ilikuwa ni
Mimi nilitoa maamuzi tu ya hapa na pale kutokana na vitu ambavyo vilitokea, basi nikasema basi asimame kwa muda.
Was it discipline?
Ya discipline kidogo, kupishana kidogo, lakini nidhamu ilikuwa ni hali ya juu.
Ilichangia. Sepenga, ulikuwa unaniambia kuna story kubwa bwana kabla kwenda kuangalia ndio yeah.
Tupige hata story moja tu kwa sababu ni check time yetu. Afu hii napiga hii ninavyopiga hii nitaipandisha na nyingine. Shetta akasema atagawa viatu vyake. Kuna kitu nakiongea, ngoja nipige kwanza story ambayo nataka mimi nikwambie bwana. Umeona unajua kile unavyosherehekea birthday yako maana yake siku zako za kufa zinakaribia. Umeona bwana, kama ni miaka 30 afu sasa unasherehekea miaka 27 bado miaka 3. Umeona bwana, unajua Jacqueline Masai Wolper bwana jana alikuwa birthday yake bwana, au vipi bwana, akafanya party lake fulani nini hivyo.
Okay. Yeah.
Watu walio support wamesupport, umeona bwana, aloibuka wakashinda kulipa bili. Bwana, unajua birthday si vitu vya bure kumbe vinalipwa. Ndio mzee wangu, vilikuwa vitu vingi sana.
Ehe.
Umeona bwana? Yeye mwenyewe nguo yake ilimchanika kwanza pale pale stejini, afu yeye fundi cherehani bwana, sasa style gani hizo bwana? Bwana sasa fundi nguo yako inakuchanika bwana, sasa vipi? Yes, wateja nimekuja kushonesha nguo siku ya harusi inakuwaje bwana? Shilole alisema kitu bwana kuhusu Jacqueline. Unajua Shilole kashaolewa, umeona bwana? Umeona bwana, kwa sababu Shilole ashaolewa, tumsikize Shilole. Shilole unajua ukishaolewa kuna hekima, au kaoa pia. Kwa hiyo watu walioa wana hekima kwa sisi ambao hatujaoa. Hebu tumsikize Shilole anamshauri kitu Jacqueline Wolper baada ya kutimiza miaka kadhaa.
Nampenda sana Shilole. Na always. Unajua kwa nini nampenda? Ni mtafutaji. Unajua mwanamke ukiwa unaamini kile unachokiamini. Yo. Eh? Nini?
Level, level, level.
Level what?
I think, tell them, tell them. Okay, it's not my time to speak right now, by the way. It's this is a time for Wolper to be here today, okay? Thank you, my dear, madam, madam. I was there upstairs, I saw you, you address, you say, you address something happened, you are, don't worry, you are a woman, okay? This is the paparazzi, don't mind about the paparazzi, paparazzi kazi yao, but don't worry. And I like, I'm okay. Nimefurahi kuwepo hapa kwa ajili ya Jacqueline Wolper. She's my friend long time ago, 10 years.
Yes, Shilole anakuambia don't mind about the puparaz. Sasa sikieni.
Don't mind about the puparaz kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Kabla ya kwenda kutazama video mpya ya Shetta Bice on the record na Jux on the record, muda huu pia ni muda mzuri sana kama kawaida ya kucheza tatu mzuka. Huwa tunacheza mara mbili kwenye Friday Night Live kupitia Vodacom, Airtel na Tigo. Unachagua option ya kulipa, unaweka namba ya kampuni. Tunaifahamu wengi sana sasa hivi wa Tanzania ambao tunataka kuwa mamilionea weekend hii, tunataka tuko na pesa mfukoni, ni kupitia 555111. Baada ya hapo ni option ya msingi zaidi ya kuweka zile namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na kituo ambacho ni EATV. Baada ya hapo weka kiasi cha pesa, cheza mara nyingi uwezavyo. It's all about tatu mzuka, so play and win. Video ya Shetta inakwenda hewani muda huu. Asante sana kwako ambao umetazama show kupitia Friday Night Live. Umenicheki via Instagram at Sam Misago, at Bill Sepewis, at DJ Sama TZ, na pia fahamu kwamba video tayari ipo kwenye IG ya Shetta, ni official Shetta na video yake of course iko verified.
Link ipo pale juu.
Shetta ni mfanyabiashara, Shetta ni msanii na miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi anaweza ka maintain kufanya sanaa bila makiki, bila vitu vingi sana, na bado mziki wake hujaenda.
That's what it is, man.
Can't wait kumsikia akifungua record label yake mwenyewe.
That's what it is.
So hongera kwa hilo pia.
Thank you, thank you, thank you.
Yes, video yake ni hewani muda huu, ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umetazama show. Mevalisha Tonight na Vunja Bei Store, inapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio.
Yes. Shut it, shut it. Ya baba Kyla, Kyla. You know what it is, baby. Skiza, eyo elimu ya mjini ndio imenitoa kwenye bench na game na lisakata taveta vini west. Sina nyendo za pupa kuhustle nsha graduate. I'm the man tena super kwa kuchakachua cash. Good time kila siku, era nyingi ziko bank. Balance kama mangazini vuki the rank. Ogopa na kushoboka sana kujitia do. So mfana kwa mamito ukisimamia show. On boy, ngumi za nini ujaja ku back door. Of course sheda the sheda zaidi ya commercial. Napojaribu nikiferi ujue na plan B na plan B shachunga mila ni pipi mpaka DB. Maseke 1999 makolo wabaki wao tu manyoka kibisa miso mjinga kabisa na exposure ya maisha can push ila kuvuta na sitisha kwani.
Wanataka tufanane, tufanane nao. Habari zetu wanazo hatuzijui zao, stori zetu wanatoa kwa dada zao, na wao wanasoma kwenye mitandao. Oh. Wanafosi tufanane nao, oh. Hatutaki kufanana nao.
Brother Man yupo club analewa ameyumba stani.